Mnaenda Nigeria, timu kwa namna ambavyo imecheza, wanasema Aucho ilikuwa ni pengo 100%. Kwa upande wako unazungumziaje? Aucho leo amewakosta,
Yes, somehow kwenye asilimia karibu
Sabuau ya nini wewe? Sabuau ya nini?
Isa, niache niongee.
Mtani.
Shughuli haikuhusu.
Kwanza hongera kwanza.
Ah, shukrani sana.
Hongera, mimi nimepata bahati kwa umri wangu kushuhudia fainali. Hongera sana. Umepoa mtani.
Shukrani sana, shukrani sana.
Lakini mtani umepewa tiketi 5,000 na Mama Samia. Umepewa ndege. Kweli kodi za watu unasikia sawa?
Hivi
Mtani. Mtani hapa kwako. Uwanja umejaza mtani. Una Mayele mtani yani? Vipi mtani ndugu yangu?
kwani hujamuona Mayele akitetema?
Mimi hapa nisikize, mimi nimemkanda mtu hapa. Bingwa mtetezi amesema yuko finali, nimemkanda hapa. Na hayapotea njia ujue. Baadaye ndio huko ameenda Mbagala kama so huko.
lakini sasa wanasema haijaisha.
Mtani angekuja kwangu.
Haijaisha mpaka iwe mwisho.
Nisikilize maneno hayo ya mtu ambaye hana hela. Mtani akisemaje?
Brother.
Isa, nisikilize.
Brother.
Isa, mnauaga mnapiga mbinu gani za mchezo hii? Tukimwambia Nabi kwa Mbrazil bado ni mdogo, angesema tumsaidie. Sababu ile ya mabeki ni ya kudefense vipi? Nabi, jiongeze, tumia akili. Huyu basi hivi hana raha, hana usingizi, hana njaa, sio mwili wake bwana.
Isa wewe una enjoy?
Bwana leo ndo leo, leo kivumbi na jasho, leo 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 ndo leo leo.
Wewe una enjoy?
Kwanza tunamshukuru sana Mama Samia. Mama Samia bana ametisha sana. Hana deni, hana lawama. Mama ameangalia mbali.
Kwa hiyo Isa umeamua kuingilia interview yangu.
Mama Samia hana baya. Ndege tiketi 5,000. Baada ya hapo, kwa nini kombe liwe kule?
Brother.
Kwa nini kombe liwe kule? Tumia akili. Hii ndugu yangu ni sawa sana na mke wa mtu na gari ya serikali. Ukitembea na mke wa mtu, tamba naye ifika usiku kwa mme wake. Gari ya serikali, tamba nalo mchana wewe, ikifika jioni paki pale.
Unaenda kupaki.
Leo, leo ndo leo. Leo.
Achana na Isa. Isa unajua zimu ilikujualo alikuli likakwisha. Usitegemee shabiki yote wa Simba ataongelea kuhusu soka lile la uhalisia. Obviously atakuja kupiga kelele. Wakumbusheni Fiston Kalala Mayele bado top scorer wa mashindano haya. Kelele bado zipo, tunaendelea bado tunaenda Algeria ijao mwisho mpaka iwe mwisho. Tunajiandaa kwenda kule Algeria kuipambania timu yetu. Sisi tunaenda kuvaa medali, either ni za gold au ni za silver. Ndugu zetu hawa msimu huu wametoka patupu, wataacha kushangilia. Ubingwa wao huenda ni ushindi wa leo wa USM Alger. Just assume timu yao haijapata hata ngao ya jamii, lakini leo wanafurahia Mwarabu kumfunga Young Africans goli 2-1. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani walikuwa na kiu ya kushangilia kwa namna yoyote. Kwa hiyo lolote baya la Young Africans kwao ni ubingwa msimu huu. Kwa hiyo sisi tunawaacha waendelee kupiga makelele. Sisi tunajua timu yetu leo tumeanguka, kuteleza sio kuanguka. Of course umeniuliza swali kuhusu Khalid Aucho. Aucho pengo limeonekana lakini kwa asilimia kama 45 mpaka 50. Siwezi kusema kwamba pase Aucho angekuwepo tusingefungwa. Aucho angeweza kuwepo na matokeo yangekuwa hivi hivi kama yalivyo. Aucho ana msaada kwenye timu yetu, lakini hata waliocheza leo kidogo wamecheza kwa nafuu. Obviously lazima tuongee ukweli. Leo quality ime beat standard. Tulikuwa na standard kubwa lakini quality ya USM Alger imeamua mchezo. Tumetoka kufunga goli la kusawazisha la Fiston Kalala Mayele, bang bang, hata tujamaliza kushangilia, tujarudisha simu mfukoni, tumefungwa goli la pili. Bado tunaonyeshwa au quality na beat standard. Kwa hiyo leo tumefungwa kwa uwezo, hatukufungwa kwamba tulikuwa wabaya kiwanjani, kwa sababu kinaambia mchezaji wa Young Africans ambaye amecheza hata angalau 5 ya 10, tuseme ndo rate ndogo hiyo, nitakwambia ni Stephane Aziz Ki. Hakuwa na mchezo mbaya kihivyo kama hata watu wanavyomuongelea. Kwa hiyo leo tulikutana na timu yenye quality kubwa kushinda sisi. Kwa hiyo imeamua mechi, wameamua mechi, wamepata magoli mawili, tumepata goli moja. Tunaenda Algeria. Hatuendi kama mechi imeshaisha, ubingwa tushapoteza. Tunaenda Algeria kupambana mpaka dakika 90 ya mwisho mzee.
Shukrani sana.